Au wananchi kwa ujumla ambao wanataka kukopa lakini wanakosa unafuu wa riba. Kwa hiyo serikali ikaamua kuanzisha hiyo benki purpose, benki ya kilimo kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali, wakulima na watu wote wenye miradi ya maendeleo ambao wanataka kunufaika na fursa za serikali. Kwa hiyo mnao mifano kama hiyo, yote katika kupunguza hayo makali ya riba. Lakini lingine kama alivyogusia mkuu hapa ni kwamba jengeni tabia ya kushop around, zungukeni, alafu jengeni utayari au jengeni ujasiri wa kuzungumza na mabenki. Wewe una nyumba unataka kukopa, unakopesheka kwa maana nyingine, wanakuambia riba ni 18%. Unajua wewe una uwezo wa kuweza kuzungumza nao kupunguza. Na jana pale walikubali, wakasema ndio tunatoa hiyo room kwa watu. Waliokuwepo jana pale walisikia Mheshimiwa Majaliwa alikuwepo pale, mabenki yalikubali, ndio huwa tunafanya hicho kitu, wakakiri hadharani. Kama mngekuwa pale mngesikia huwa wanaifanya, lakini wewe ukienda pale legelege wanakugonga, ila ukienda pale mgumu, kwa mimi na nyumba hii hapa, hii nyumba thamani yake ni milioni 100, nataka kukopa milioni 20 30, wewe kwa nini usinipunguzie riba? Au na dhamana ya serikali, treasury bill au treasury bonds, kwa nini wewe usinipunguzie riba? Mimi naenda benki nyingine, na ofa benki kadhaa kwa zote zinataka kunikopesha kwa riba hii, wewe yako kwa nini kubwa? Mna uwezo wa kufanya hivyo vitu, lazima mjue.